Vizuri, lakini pia ukimwamini, maana yake unampa nafasi ya kujijua kwamba ana wajibu wa kuwajibika juu ya kila alichopewa. Sasa tulianza kuangalia changamoto ya hawa wanawake wanaoaminiwa, kwamba shida ya wamama wengi akiaminiwa ama wakiaminiwa wanafanya makosa hayo ambayo matokeo yake wamejikuta wanaume hawawaamini tena kuwapa fedha. Tulianza na ya kwanza kwamba unaanza kuwaza kufanya vitu nje na kile mlichokubaliana, na hasa mambo ya urembo. Ninajua akina mama kwenye urembo ni kitu ambacho ni cha asili, hatuwezi tukapingana nacho, lakini usitumie fedha tu kwa sababu unazo kufanya kitu chochote cha kiurembo wakati hamjaelewana ama hamjakubaliana na mume wako, na hasa katika fedha ambayo inawezekana umepewa iliyobeba malengo fulani, malengo ya kununua kiwanja, ada za watoto, kodi ya nyumba, taja na vitu vingine. Wewe ukaamua kulichukulia kwa jicho jepesi, ukaviingiza kununua vitu vya kiurembo, unauhamisha moyo wa mume wako kwenye kukuamini. Lakini cha pili nikasema, wamama wengi akishaaminiwa akapewa fedha, anaanza kuwa na jicho hili kuona fedha za mume wake ni fedha zao, fedha zake ni za kwake binafsi. Na nimewahi kukutana na hii kesi, ilinishtua kidogo. Nilikutana na kesi ya baba mmoja ambaye alikuja kuomba ushauri. Akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie, mimi ni mfanya biashara, mke wangu ni mfanyakazi, sitaki kutaja wapi. Anasema mshahara wake toka tumeoana sijui anapata shilingi ngapi, sijui anafanyia nini. Hata kiberiti kikiisha ndani, ninapigiwa simu nitume hela kwenye simu ili anunue kiberiti. Nifanya kazi, anafanya kazi. Sasa ninajua wanawake wengi na hasa wa Kikristo wameiga hizo mila kutoka kwenye dini nyingine. Sitaki kutaja hapa dini za watu. Sasa wewe kumbuka, nilizungumza kwamba mke mwema ni yule wa Mithali 31. Na kula anasema ana kazi yake ya mikono, anawalisha watu wa nyumbani mwake, anawalipa mishahara wafanyakazi wa ndani, ananunua shamba kwa hela yake na anafanya biashara. Hiyo ndiyo sifa ya mke mwema, sio kujifungia ndani na kusugua visigino. Hiyo sio sifa ya mke mwema. Hiyo taja kwa jinsi nyingine, huyo ni nani? Lakini kwa mke mwema wa Kikristo ni mwanamke anayepaswa kushughulika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, unapotoka kwenda kushughulika, maana yake unaondoka kwenye nafasi ya kukaa nyumbani ambayo ingekufanya mume wako akuhudumie. Natamani unielewe vizuri sana hapa. Unapotoka kwenda kazini, maana yake huo muda kama mume wako angeamua kukufanya ubaki nyumbani, ungekuwa na haki ya kudai mshahara wake utumike. Lakini kama umeenda kazini na yeye ameenda kazini, manake wote mmeenda kutafuta. Sasa ndipo tunapousoma huu mstari wa Mwanzo 2:24. Anasemaje? Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana. Ambatana. Tungekuwa na muda ningeainisha nini maana ya kuambatana. Anasema na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kile kinachofanyika ndani ya wanandoa ni kimoja, sio viwili. Ninaeleweka vizuri? Chochote kinachofanyika kwa wanandoa ndani ya ndoa ni kimoja, sio viwili. Kwa nini? Ninyi mmeshakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sio mwili mmoja kwa maana ya kona moja peke yake, ni katika nyanja zote. Na mimi ninayozungumzia hapa hata ajenda ya kiuchumi. Sasa sio sawa umeenda kufanya kazi muda ambao inawezekana ungepaswa kukaa nyumbani kama ungetaka kutumia mshahara ama uchumi wa mume wako, bado kile cha kwako ambacho umechukua muda wa familia unataka kiwe cha kwako peke yako. Haijakaa sawa. Ninazungumza na wamama ambao mishahara yao ni ya kwao, mishahara ya waume zao ni ya wao wote. Haijakaa sawa. Yaani hiyo hela unayokwenda kufanya kazi sio yako, ni yenu. Ya mume wako ni yenu.
Na nilizungumza siku ya Jumaa nikasema familia zilizopiga hatua ni zile zilizovuka kwenye hiki kikwazo cha kudhani hela ya mtu mmoja ni ya wote, hela ya mwingine ni ya kwake peke yake. Halafu nenda fuatilia hao watu kama wanafanya vitu vya maana, uone kitu cha maana kinachofanyika. Kwa nini? Unachofanyika mwenzako kinamuumiza moyo, anakuwa na manunguniko. Jambo la tatu, makosa ambayo wanawake wanafanya, unaanza matumizi bila taarifa ya mwenzi wako. Umeaminiwa, umepewa fedha, umeaminiwa, umekabidhiwa fedha, na ni fedha ya familia, ni fedha yenu wote, lakini wewe unaamua kuitumia bila taarifa, kimya kimya. Kwenye matumizi kuna vitu vingi sana. Saa zingine anaweza akakufuata shosti wako, kaambia shosti, nimekwama, nikope tu. Unasema lakini hizi hela amenipa mume wangu, ninakukopesha kimya kimya, ila asijue. Mungu ni mwaminifu, anaweza kaja kaliburumbua hilo, siri zote zikawa wazi. Kwa hiyo mume wako akijua umeanza kumkopesha mtu hela ambayo mlikubaliana muitunze kwa malengo fulani, na muda umefika yule ndugu hajarudisha, halafu kuna mapungufu ya hela, unaulizwa, huna maelezo ya kutosha, unauondoa moyo wa mume wako kukuamini, unautenga moyo wa mume wako kukuamini tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usifanye kitu chochote nje ya utaratibu, nje ya kile mlichokubaliana nacho. Sasa angalia, baada ya mambo hayo karibia matatu kwenye ndoa, epuka sana kufanya mambo yafuatayo. Epuka sana kufanya mambo yafuatayo. Epuka sana kuwasaidia ndugu zako. Ndugu zako sio wa mume wako. Kuna theolojia ngumu sana hapa. Mkishaoana, mkitaka muishi vizuri kwenye ndoa na kwenye familia mlikotoka, mume unapaswa ushughulike na wakwe zako, mke unapaswa ushughulike. Sasa nitamuuliza dada Potina, baba wa mume kwa mke wanaitwaje na baba wa mke kwa mume wanaitwaje? Nilio hilo neno wakwe, sijui ataniambia baadaye. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa ashughulike na wazazi wa upande wa pili. Bahati mbaya sana watu baada ya kuoana bado umeng'ang'ana kushughulika na wakwako, umekosea sana. Na ndio maana tumesoma ule mstari wa Mwanzo 2 mstari wa 24, anasema atamwacha baba na mama, atamwacha baba na mama. Haimaanishi usiwasalimie, lakini kwa namna ya kuwahudumia wazazi wako wahudumiwe na mwenzi wako, na wewe hudumia wazazi wa mwenzi wako. Namna hiyo ndiyo inayoimarisha sana undugu na inaimarisha sana mahusiano, si tu kati yenu na kati ya ndugu zenu. Ukitaka uone namna unavyoferi, angalia wewe ulioko kwenye ndoa. Nizungumza na kina mama, toka umeamka asubuhi umewasiliana na wakwe zako? Sema hapana. Ila umewasiliana na wazazi wako? Sema ndio. Usije ukadhani umepatia, makosea. Yaani mtu wa kwanza ambaye ulipaswa kuwasiliana naye baada ya mume wako ni wazazi wa mume wako, na wewe ndio uliyepaswa kutoa taarifa kwa mume wako ya kwamba nimempigia mama anasema anaumwa. Kama taarifa za wakwe zako bado hazijafika mahali kwako ikawa ni kituo cha kwanza, maana yake moyo wa mume wako unaufanya urudi nyuma. Na kwa wanaume pia hivyo hivyo. Sasa ninazungumza kwa wanawake leo, wacha tu ni walime wao. Usifike mahali missed call zako kuanzia asubuhi mpaka jioni ni za baba yako na mama yako peke yako. Kwa wake hushughuliki nao. Ukiuliza mawasiliana nao lini, anaambia sijui. Mpaka saa zingine mume wako wakati inawezekana anawasiliana nao, ama kuna wakati wowote chochote kile anasema mbona mke wako hatujamsikia muda mrefu, kuna shida gani? Lakini mumeo anasikia unapowasiliana na wazazi wako. Wanawake, Bwana asifiwe. Lakini sio hilo tu, kuwasaidia. Kuna watu ambao kila anapopata tone moja la fedha, watu wa kuwasaidia ni wa upande wao. Unakosea. Nasema huyu ni mdogo wangu. Unajua huku unakosea. Ukitaka kutengeneza bondi nzuri kwenye ndoa ya kwako, saidia ndugu wa mume wako. Hata kama mume wako bado huoni akisaidia wa kwako, hiyo ni shule na ni darasa, kuna siku atakuelewa. Akina mama leo wameguna, wamesema umetuanza, umetuamkia leo.
Hakuna kosa baya kama kuamua kusaidia ndugu zako halafu bila taarifa. Inapotokea kwamba kuna dharura, kuna sababu ya msingi ya haraka ambayo wakati unawasiliana nao umepata huo ujumbe, fanya. Lakini kule mwanzo kwenye mahusiano, miongoni mwa vitu ambavyo mnapaswa mkubaliana navyo kwamba ndugu zangu, wewe mke wangu, shughulika na upande wa ndugu zangu, na ndugu zako wajue ya kwamba kama wana tatizo wamuone mke wako. Ndugu wa mke wako wajue kama wana shida wakuone wewe. Unajua, anapokupigia ndugu wa mke wako, anapokupigia ndugu wa mume wako, kwanza inajenga heshima ya kwamba shemeji amenisaidia ama wifi amenisaidia. Inaongeza ladha, lakini pia inakutengenezea heshima. Tumekuwa na kesi nyingi kwamba mawifi na wakwe hawaniheshimu, ni kwa sababu umeamua kuwatenga, umeamua kuwatupa na kushughulika na watu wa nyumbani kwako. Ni wanadamu, wana moyo wa damu na nyama, na saa zingine wanashuhudia. Kuna watu hata wakienda likizo, wale waliooa kijiji kimoja kama akina Wito Mwasakifwa, anafikia nyumbani kwao ni binti, anaondokea nyumbani kwao, sikiliza, haendi hata kuwasalimia wakwe. Kwa wako wanapiga simu, nilikuja mara moja nimeishia tu huku nyumbani. Usidhani unachokifanya kiko sawa, hata kama ni kijijini kwenu ni mjini. Leo Mungu nisaidie. Kocha kwanza, usifanye makosa yafuatayo: kuwahudumia ndugu wa upande wenu, wa upande wako peke yako. Wanaume wakiona hivyo, taratibu anaanza kubadili mfumo wa namna ya kutunza fedha bila kukwambia. Utaanza kushangaa, unaambia vipi mshahara hujatoka? Ambia umetoka, ulikuwa unahitaji shilingi ngapi? Ambia hela ya chakula, na unaanza kupewa zile 5,000 5,000. Anajua akikupa fedha nyingi huaminiki. Sasa tahadhari kwenye hiyo kona. Moja, usifanye kitu nje ya mipango ya bajeti. Kama mmekubaliana kwamba hela hii ni kwa ajili ya kitu fulani, unapotaka kutangua hakikisha unashirikisha. Usifanye kitu nje ya mipango ya bajeti yenu. Ngoja nizungumze neno hili, sitaki kutumia neno kosa, ni dhambi mbaya sana kindoa. Jambo la pili, usinunue kitu bila kupanga ama kubudget tu kwa sababu una hela. Hakikisha mwenzi wako anashirikishwa, sio kutaarifiwa. Kuna tofauti kati ya kushirikisha na kumtaarifu. Mfano, unapomwambia ninaenda kununua gauni, huko ni kumtaarifu. Lakini unapomwambia ninaomba tukipata hela safari hii kuwe na bajeti ya kununua gauni, magauni yameisha, huko ni kushirikisha. Tafsiri yake, ukishirikisha maanake uko tayari kukubaliwa na kukataliwa. Ukitaarifu, ukikataliwa, unaamua kususa na kufanya unavyotaka. Sasa wanandoa wengi na hasa wanawake, akiamua jambo anataka kufanya. Sisi wanaume sio waongeaji. Ukiniletea jambo nikakukatalia ukafanya, ninanyamaza kimya, lakini utayaona matokeo. Nimesimama kwa niaba ya wababa, sintaongea. Nimekwambia hapana, unachotaka kukifanya sasa hivi ni kweli gauni lako limeisha, lakini haimaanishi huwezi ukavaa. Mtoto anadaiwa ada. Unaonaje kwanza tulipe ada, baada ya kulipa ada tuje tununue gauni? Haiwezekani, wenzangu watanionaje? Na sasa hivi mimi siwezi kwenda hivi, lazima nikanunue. Na kwanza ninayo hela mwenyewe. Atakwambia basi nenda kanunue. Usishangae wakati mwingine hakupi hata hela. Unaweza kusema niombee, sio muombee, badilika. Oh, Mungu nisaidie. Tahadhari ya tatu, kama kuna mradi mmeanzisha, mradi wa familia, kwa sababu nimekuambia kule mwanzoni, msitegemee tu fedha ya mishahara, hakikisha mna kitu cha ziada. Kama mna mradi wa familia, ninataka nikushauri mwanamke, hakikisha mnashirikiana kusimamia pamoja. Hapa wanawake wengi mmefeli, mmewaachia waume zenu, mmewaziria waume zenu miradi yenu. Ninyi mmekwisha kuwa mwili mmoja, chochote mnachokifanya ni pamoja. Hata kama inawezekana mume wako alikosea katika kuanza, hakukushirikisha kwa kiwango hicho, lakini akikutambulisha kwamba huu ni mradi wetu, weka nguvu zako hapo. Kwa nini kuna leo na kesho? Kwa nini huwezi ukajua kesho itakuwaje? Nilipokuwa mfanyakazi mmoja kwenye halmashauri moja, sitaki kutaja tu kinilazimisha. Tulikuwa tumepanga nyumba kwa baba mmoja ambaye Kwenye hilo eneo walikuwa wanachimba dhahabu. Kwa alikuwa na hela, alikuwa amejenga nyumba zaidi ya 10 hizi za kupangisha, alikuwa na magari ya kutosha, alikuwa na mashine za kusaga, huwezi kuhesabu. Lakini mke wake ili ale, alikuwa anauza vitumbua vya mchele. Umenielewa nilichozungumza? Vitumbua vya mchele ndo apate chakula. Baba yeye kwanza alikuwa anauza dhahabu, cha pili ana nyumba za kutosha za kupangisha, ana mashine, ana magari, lakini mke wake ili ale na watoto alikuwa anauza vitumbua vya mchele. Kwa ukienda saa zingine kulipa kodi unamkuta yule mama amekaa pale nje anatengeneza vitumbua. Unajiuliza maswali mengi, tulikuwa tunashindwa kwa sababu sasa ni mama mwenye nyumba wetu, unaishia kunyamaza. Sasa siku ya siku yule baba alipigwa risasi akiwa safarini kwenda kuuza hizo dhahabu. Wamefanya msiba, wamemaliza, sisi ikawa ni zamu yetu kwenda kulipa ada yetu, lakini na kwenda kumpa pole kibinafsi kwa sababu tulikuwa tumempa pole ya ujumla wake. Nilipoenda ndipo akaanza kunisimulia, akaambia wanangu, Mungu awabariki sana. Akaambia, yani toka nimetoka msibani nimetembelea, nimeanza kutafuta nyumba za mume wangu. Yani anatafuta zingine hazijui. Mume wake hakumshirikisha. Sasa ninajua inawezekana kulikuwa na sababu zingine nyingi huko juu, sitaki kufuatilia. Lakini kilichoniumiza zaidi, mke alikuwa hajui baba ana akaunti ngapi. Mke alikuwa hajui zile kadi za magari zimewekwa wapi. Alikuwa hajui mikataba ya wapangaji imewekwa wapi. Alikuwa hajui wafanyakazi wa mashine wanalipwaje, na ndo amedondoka amekufa. Kwa hiyo nilishauri kule mwanzoni kwamba wababa msifanye hivyo vitu kana kwamba ninyi mna hati miliki. Lakini wanawake mkishirikishwa, hakikisha unashiriki vizuri kwenye hiyo miradi. Usiseme hiyo ni ya kwako peke yako. Usiseme mimi hivyo sio vya kwangu. Fanyeni wewe mwenyewe na watoto wako. Kuna wakati utavitafuta hautavipata. Tahadhari namba 4. Wababa, hakikisha unamshirikisha mwenzi wako. Wamama, ukishirikishwa shiriki. Umeambiwa kuna mahali wanauza mashamba, usiseme nenda peke yako, nenda pamoja naye. Usiseme mimi nabaki nyumbani kuandaa chakula, nenda mtatafuta chakula hata cha njiani mle, lakini ukajue mnaenda kununua wapi eneo. Kuna wakina mama hapa waume zao wana maeneo, wana nyumba, wana biashara fulani, lakini hujawahi kufika hata siku moja. Na sio kwamba huambiwi, unaambiwa, unashirikishwa, lakini wewe unafika mahali unasema, mimi nenda, nimechoka bwana, najisikia vibaya. Umeombwa mara ya kwanza, umeombwa mara ya pili, mwisho wa siku baba najua huyu mtu hata nikimshirikisha hashirikiki. Na ndivyo walivyo kina mama wengi. Sasa huyo baba anapodondoka ghafla, hizo mali zote zimekwenda. Vinginevyo upate neema ya mtu aliyekuwa anafuatilia akajua wapi kuna nini. Alafu waambie watu Bwana asifiwe, nani atasema amina? Ngoja niseme mwenyewe amen. Kwa hiyo huyu mwanamke, huyu mwanaume akishajua ya kwamba akikushirikisha huonyeshi mwitikio, anabadilisha utaratibu, anaanza kufanya mwenyewe, anaanza kufanya kimya kimya, kitu ambacho ni kibaya kwake, lakini pia na kwako mwanamke ni kibaya sana. Wanawake, Bwana asifiwe. Mume wako unajua ana viwanja vingapi? Ana mashamba mangapi? Umewahi kwenda? Kila akikwambia mama fulani twende tukaona leo shamba, nimechoka bwana, leo ni weekend, mimi nataka kufua. Utafua sana. Kuna siku utaziona hizo nguo sio za maana kuliko vile unavyotakiwa kuvitafuta. Ukishirikishwa, sasa narudi kwenye ajenda ya Potina, ukishirikishwa Mungu atusaidie. Sasa kuna mambo muhimu ambayo ninatamani niyaainishe hapa. Kama unaandika, andika hivyo hivyo mambo muhimu. Mwanandoa, mwanandoa, Bwana asifiwe wanandoa. Sasa mlikuwa mnadhani ni watu tu wa kule nje. Tunazungumza, tunakata kote kote. Tutarudi tu kwa wale wanaohitaji kuolewa, tutarudi tu kwao. Kwa hapa tunataka hata wengine hao walioko kwenye ndoa waanze kurekebisha, lakini ambao hamjaingia mwanze kujifunza mapema. Hebu fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 6:10. Waraka wa kwanza wa Timotheo 6 mstari wa 10. Huu mstari natamani ni usome kwa utaratibu sana sana, na natamani utulie unapousoma. Anasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Narudia, waraka wa kwanza Timotheo 6:10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna Ni kupenda fedha. Hajasema kuwa na fedha. Hata mimi natamani kuwa na pesa. Hapa anasema ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kwa hiyo fedha ni shina la mabaya mengi. Kumbuka tuko kwenye ndoa. Ndoa nyingi zimefarakana, ndoa nyingi zimevurugika, ndoa nyingi zimepita mahali pagumu. Ukifuatilia chanzo ni nini? Fedha, hela, mali zimevuruga kila kitu. Nisome mstari huo huo lakini kwa tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno. Napendaga sana huyu ndugu, kuna vitu vya ziada huwa anaviweka kwenye tafsiri yake. Hapo hapo kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo 6 ule mstari wa 10. Yeye anaandikaje? Anasema, kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu. Kula ametumia neno mabaya, huku ametumia neno maovu ya kila namna. Maovu ya kila namna. Anaendelea kusema, baadhi ya watu wakitamani fedha, wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi. Nadhani unaona tofauti ya hao watu wawili. Angalia, ninachotamani ukione, swala sio kuwa na fedha. Kwa mfumo wa maisha yetu ambayo fedha ndiyo kitu kinachotumika kama kilichobeba dhamana ya mbadilishano wa vitu. Anasema huwezi ukaepuka kuwa na hela. Kila mmoja anahitaji hela. Anasema swala sio kuwa na fedha, ila tatizo ni kupenda fedha, kuzipa fedha nafasi ya kwanza, kuzipa fedha nafasi kubwa, kuzipa fedha hadhi kubwa kuliko mwenzi wako. Angalia, fedha inapochukua nafasi kubwa kuliko nafasi ya mwenzi wako, hiyo ni mbaya. Niliwahi kutana na maneno ya mama moja yalinichoma sana moyo. Sasa kwenye saikolojia huwa tunafundishwa kwamba hata kama anayekuja kukuambia jambo linakuumiza sana, usionyeshe kusikitika kama yeye anavyosikitika. Jitahidi kujizuia ili ukimshauri akuelewe. Akija mtu analia machozi na wewe unalia, maana yake mtajikuta sasa hamshauriani. Kwa hata kama jambo linaumiza unajizuia. Sasa akaniambia huyu mama, akaniambia mtumishi, nina shida moja. Anasema ndoa yetu mwanzoni ilikuwa na amani sana. Wakati huo tumepanga kwenye chumba kimoja. Wakati huo tulikuwa tunatumia jiko la mchina. Sasa nyewe wa kisasa majiko ya mchina hamyajui. Wakati huo maisha yalikuwa magumu kuliko maelezo. Anasema tulikuwa na amani sana. Tulikuwa tunacheka. Nyumba ilikuwa na kicheko. Ni kweli tunakaa kwenye chumba kimoja, lakini maisha yanaenda, tunaenda vizuri, tunaelewana. Anasema mume wangu alipopandishwa cheo, mshahara ulipoongezeka, tulipoingia kwenye kupanga nyumba nzima, tulipoingia kwenye mume wangu kuwa na usafiri wa kazini, anasema mambo yamebadilika. Mume wangu yule simuoni tena. Mume wangu yule amepotea tena kwenye ile nafasi yake ya kuwa mume. Sina ushirikiano tena. Akitoka kazini amenuna, akiamka asubuhi amenuna. Hakuna mawasiliano. Nikimpigia simu yuko busy. Simuoni yule mume wangu. Akasema, mtumishi, nimekuja. Kama huyo Mungu wako anasikia, ninatamani Mungu aturudishe kwenye chumba kimoja ambacho hakina ceiling board, mahala ambako tulikuwa na amani, kuliko utajiri tulionao sasa hivi. Tunabadilisha kweli mboga, lakini hatuna amani. Unisikilize, miongoni mwa vitu ambavyo vimeathiri ndoa za watu wengi ni fedha. Na bahati mbaya tunapoingia kwenye mahusiano huwa hatupangi michakato na mikakati ya fedha na matumizi yake, namna ya kuipata fedha na matumizi yake. Tunadhani vile tunavyopendana kule mwanzoni maisha yatakuwa hivyo. Tunadhani vile tunavyoigiza kule mwanzoni ndivyo hata baadaye itakuwa hivyo. Tumejikuta baada ya muda fulani mambo yameharibika.
Na vitu vya msingi hatukukubaliana. Kwa nimekuambia swala si kuwa na fedha, swala ni kupenda fedha. Fedha ikichukua nafasi yako kama mke, yako kama mume, imevuruga kila kitu. Watu wengi sana maisha ya mafanikio yamewatoa kwenye leli. Baada ya kupata kazi, baada ya kuanzisha biashara, baada ya kuwa na kipato kikubwa, baada ya kupandishwa vyeo, wamekuwa sio wale tena wa kwanza, wamekuwa ni watu tofauti kabisa. Mwanzoni mlipokuwa na maisha ya chini, mlikuwa mkipanda bodaboda mnapanda mshikaki. Sasa hivi mmenunua gari, hataki upande kwenye gari yake. Anasema hii gari nimenunua kwa hela yangu. Ukipanda huku ndani unabamizaga mlango. Usibamize mlango sasa. Mtu mmoja aliwahi kunichekesha akambia, ukitaka kujua walioko kwenye gari kama ni mke na mume, angalia. Mama ameangalia kwingine, baba ameangalia mbele, anaangalia usukani kama ndo anaendesha. Kama mama ndo anaendesha, mama ameangalia, amekaza macho anaangalia mbele, baba yuko kwenye kuchati. Lakini kama ana kimada wanacheka mpaka jino la chumbani linaonekana. Mafanikio yamewatoa watu kwenye leli. Angalia, pamoja na umuhimu wa kutafuta fedha, na mimi nakuhimiza hapa, tafuteni hela. Pamoja na umuhimu wa kutafuta fedha, fedha imekuwa ni chanzo cha maovu mengi. Ndivyo anavyosema. Fedha imekuwa chanzo cha fujo nyingi. Fedha imekuwa chanzo cha kutokuelewana. Fedha imekuwa chanzo cha kuumizana. Fedha imekuwa chanzo cha kupishana, hata wengine kuachana kabisa tu kwa sababu ya fedha, ya mali na mafanikio. Binti moja mwenye uwezo wake akanifuata akaambia, mtumishi, kwani kuna shida gani kukaa na mume wangu? Nikamwambia unamaanisha nini? Akamwambia nina hela ya kutosha, nina cheo kikubwa, watoto wangu mimi ndo ninayelipa ada, kodi ya nyumba ndo ninayelipa, na sasa hivi ninaanza kujenga nyumba yangu tena ya ghorofa. Kuna shida gani ya kukaa na huyu mwanaume? Hana kazi, amekaa tu nyumbani, hana chochote anachoendelea. Mume wake alikuwa anafanya kazi, baadaye akapata matatizo, akamfukuza kwenye ile kazi, kwa akabaki nyumbani. Wakati huo anahangaika, mama anamuona ni kama vile amegeuka kuwa mzigo, lakini mama huyu alitafutiwa kazi na mume wake. Baba mwingine akamwambia, usioe mwanamke aliyefanikiwa, atakutesa. Naendelea kulifanyia utafiti. Je, akina mama waliofanikiwa na akina mama wasiofanikiwa kwenye ndoa wapi wamekaa vizuri? Mama moja akaambia no, ni nature ya mtu, ni asili ya mtu. Kuna watu wao wamefanikiwa, hawajafanikiwa ni wale wale. Hawa wanaobadilika wanawachafulia, kama ambavyo wanaume wanaobadilika baada ya mafanikio wanatuchafulia. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini, sio tu kutafuta fedha, kitu ambacho tumekosea sana. Sio tu kutafuta fedha, lakini pia na namna ya kuzitumia. Tunazitumiaje hizo fedha? Ni ndoa chache sana zenye utaratibu wa kukaa na kujadiliana tunazitumiaje hizo fedha. Ni familia chache sana. Sasa angalia, wanandoa wengi wanatamani sana mafanikio, na hata hapa huwa tunapokea meseji, muombee mume wangu, uko tayari akifanikiwa? Kule mtaani tuna msemo unaosema ukitaka kujua tabia ya mtu mpe hela. Watu wengi wakipata hela wanabadilika sana sana sana. Mungu atusaidie. Muombee mke wangu afanikiwe, awe na ajira, uko tayari kwa hayo matokeo? Kwa hiyo wanandoa wengi wanatamani sana mafanikio, bahati mbaya sana hawatafuti namna ya kuzitumia hizo fedha. Na ndio maana wanandoa wengi wanatamani mafanikio, lakini baada ya mafanikio ndoa zimeyumba, ndoa zimekuwa za moto, hakuna maelewano tena, yamekufa kabisa. Misimamo na maamuzi binafsi yanaanza. Angalia, kunakuwa na safari zisizokuwa na kichwa wala mikia. Mtu anakuja anakuambia kesho ninasafiri. Unaambia kwa nimetokea? Ambia ndo nimeambiwa ofisini. Kwa hutaki mimi ofisini niwe ninatoka? Ambia no, niambie mimi ni mke wako ama mimi ni mume wako. Angalia, maamuzi ya vitu bila utaratibu yanaanza. Unashangaa mtu ameamua kufanya kitu. Naambia jamani, hiki ndo kinaambia nimeamua, nimenunua, nimepitia Kariakoo, nimekiona, nimenunua. Unashangaa unafika ndani kuna mashine ya kufulia nguo. Unakuja kesho kuna ugali kuka. Hey, Mungu tusaidie. Hujakaa vizuri, unashangaa unakuja hapo mtu amejenga nyumba nyingine au makuta umepandishwa, unaambia mbona sasa kunishirikisha? Akaambia niliona zipo hela na fundi ninaye, niliamua kumuita.
Hakuna kushirikisha, hakuna kuambizana. Saa zingine unashangaa mtu amekuja na paki gari nje. Naambia hili gari la nani? Ndo nimetoka kununua, nilikuwa nimeliagiza toka mwaka jana. Hey, ndo hatushirikishani kiasi hicho. Naambia mimi si ndo nina hela. Unafanyaje? Unafunga mdomo. Wanawake, Bwana asifiwe. Wanaume, tumsifu Yesu Kristo. Oh, Mungu tusaidie. Manunuzi ya vitu bila utaratibu. Mwenzi wako anakuja ndani, anafungua kabati, anakutana na gauni jipya la kitenge. Unauliza hili la nani? Kaambia la kwangu, nilimpelekea fundi jana. Kama ni mwanaume ataguna, hasemi kitu. Anashangaa, anaenda kwenye kile kimeza cha kupangia viatu, kuna viatu pea mbili. Mahali unapoweka mawigi, anashangaa mawigi yamejaa, mengine anamwagika mpaka chini. Na baba na yeye anafika, amenunua kiatu, amenunua suti mpya, mama hajui. Na saa zingine mbaya zaidi, hata mabadiliko ya ratiba ya kurudi nyumbani. Zamani alikuwa anakuambia nitachelewa kurudi, unashangaa sasa hivi kimya. Unapiga simu haipokelewi, unaandika message haijibiwi. Akirudi amechelewa, akiulizwa amenuna, amesusa hata chakula hali. Mafanikio, maendeleo, vyeo. Anatoka saa ngapi nyumbani anajua yeye, anarudi saa ngapi anajua yeye. Ni siri yake na hakuna anachotakiwa kujua. Sikiliza kwenye kona hiyo, mwanamke anaweza akastahimili akasema ama akauliza, lakini wanaume atanyamaza kimya, ila utaona matendo. Kama wewe mwanamke umefanikiwa, halafu unatumia mafanikio kama fimbo kwa mwenzi wako, hataongea, ila utaona matendo. Kama ni mwanamke, mwanaume unafanya hivyo, wanaweza kathubutu akakuuliza, lakini sio mara zote. Mwisho wa siku kila kitu kinavurugika. Mwisho wa siku mambo yote yanaenda vibaya. Mwisho wa siku utashangaa ulichotegemea kiweze kukaa sawa kinavurugika. Sasa swali linaweza likawa ni hili, tunawezaje kuvuka hapo? Tunawezaje kuvuka hapo? Pa mafanikio yasituondoe kwenye nafasi zetu za kuwa mke na kuwa mume. Jambo la kwanza, jifunze kumshirikisha mwenzi wako. Hata kama ni kitu kidogo sana, mshirikishe. Unaenda kununua heleni, mwambie. Usijifanye umenuna. Mwanaume hawezi akakwambia umependeza kama ulichonunua hukumshirikisha. Wameninunia kwa kweli leo, nadhani hata hizo simu sijui kama ninaomba kwa kweli ulinzi. Hata kama ni kitu kidogo, mwanaume mshirikishe mume wako, mke wako. Asifike huyu mama akakuta nguo ya ndani iko huko ndani. Utaulizwa maswali mengi na hisia zake zitampeleka kubaya. Mshirikishe. Ni vitu vidogo sana lakini vina maana sana. Kushirikisha mwenzi wako mambo. Mwenzi wako ajue kipato chako. Yaani kipato chako kisiwe siri. Ngoja niwaulize wanawake, kila mmoja ajibu kwenye nafasi ya kwake. Mume wako anajua mshahara wako? Sema hapana. Umekosea. Ngoja nikisema umekosea kama nimekupandisha cheo, umeferi. Niwaulize kina baba, mke wako anajua mshahara wako? Sema inatosha yeye kumpa ile kodi ya meza. Umefeli. Mwenzi wako anapaswa kujua kipato chako. Na kila unapopata fedha ilete mezani. Ilete mezani. Wala usione shida, ilete mezani. Ni kweli inawezekana mke wako sio mtumiaji mzuri wa fedha, ilete mezani hivyo hivyo, kuna wakati atajifunza. Usiweke kwenye wallet wala usiweke kwenye mfuko, unachukua bukubuku ndo unamwachia mume wako au mke wako, sio sawa. Lakini cha tatu, usitumie fedha yako juu kwa juu, ni mbaya sana. Yaani imetoka kwenye kampuni ya kwako, imeingia kwenye akaunti ya kwako, huko huko imepata umeihamishia kwenye matumizi mengine. No, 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 no. Ipitie nyumbani. Unapoipitisha fedha yako nyumbani, mke wako au mume wako akiiona, mkapanga pamoja, hiyo fedha ina baraka. Shida yake nyewe mnadhani baraka ni zile tu zinazotoka kwa Mungu. Hata jicho la tabasamu la mwenzi wako juu ya kipato chako ni baraka kwa ajili ya kazi yako. Lakini kila mnachokipanga hakikisha mnakitekeleza tena kwa gharama yoyote. Usifanye kitu kinyume na mlichopanga, hata kama chanzo cha kipato ni chako. Kama mmekubaliana kwamba mshahara wako wa mwezi huu utafanya 1, 2, 3, usibadilishe. Fanya kile. Usianze kusema nilipata dharura.
Hukuleta kwenye kikao. Na ndio maana huwa ninawaambia watu kuolewa ama kuoa ni kupoteza uhuru wako kwa bei rahisi. Usiende na uhuru wako kwenye ndoa. Kuna mahali utafeli. Kuna wakati upo uhuru wako, kuna wakati upo uhuru wa mwenzi wako. Lakini pia usiwe mkwamishaji ama mcheleweshaji wa malengo ya mwenzi wako. Mwenzi wako akijua ataanza kufanya kimya kimya na yeye mwenyewe, na mbaya zaidi hata kwako itakuumiza. Kwa hiyo usiwe mkwamishaji. Ukiona kuna jambo la kimaendeleo mwenzi wako amelileta kama wazo na anataka mlifanye pamoja, hakikisha mnashirikiana na mnafanya kwa pamoja. Lakini pia mwenzi wako anapopiga hatua akafanya jambo la kifamilia, jifunze kumtia moyo. Pale mwenzi wako anapofanya jambo la kimaendeleo, mtie moyo, muonyeshe ushirikiano. Kuna kitu ambacho nilijifunza nilipokuwa mdogo. Nilikuwa ninaona baba na mama wanachokifanya, lilikuwa darasa kubwa sana kwangu sana. Kama baba anafanya zile shughuli zile ambazo zinaitwa za wanaume, zile ngumu ngumu ambazo mama ninajua kwa nguvu zake hawezi kufanya, alikuwa anaenda hafanyi kazi, anakaa karibu na hilo eneo, anaendelea kumpigia baba story, lakini wako pamoja. Wakitoka hapo wamemaliza, vile vidogo vidogo vinavyoweza kufanyika vinafanyika. Lakini pia na baba na yeye, mama akikaa jikoni alikuwa anakaa karibu, mama alikuwa anasonga, lakini kuna wakati kuna kusogeza vitu vya karibu. Mama, mtoto yupo, lakini baba anamwambia kuna kitu chochote nikusaidie. Nilijifunza kitu cha maana sana kwamba baba anapofanya vitu ambavyo kwa nguvu na kwa uwezo wa kuvifanya mama hawezi kuvifanya, anakuwa karibu naye ili na baba awe karibu na mama. Wamama wengi tunatamani waume zetu wakae karibu na sisi, wakae pamoja na sisi jikoni tunapopika, wacheke pamoja na sisi, wafurahi pamoja na sisi. Lakini yeye wakati anahamisha matofali kuyaweka kwa ajili ya kujenga ukuta, huwa ukai karibu na yeye. Ukishatengeneza hiyo distance, uwe na uhakika itajirudia na kwako. Wakati huko jikoni atakuwa anaangalia mpira sebuleni. Mungu abariki neno lake, inatosha.